Ni kidogo kiasi gani au kikubwa kiasi gani.
Kuna punchline inasema mnachokula hakishibishi, mimi ninajua. So mnaponipiga pini nisiwini, mnazingua.
Exactly, mnachokula hakinishibishi.
Mnachokula hakinishibishi, mimi najua.
Yes. Yes.
Eh?
Nikaambia, nikauliza wale wale, mnachokula hakinishibishi, mnajua.
Eh?
Ehe.
Ah, yeah.
Wewe unanikumbusha kuhusu kukamilisha lyric video ya Simba ili kusitokee huu mkingamano wa mistari huu.
Sawa.
Kwa sababu sasa nimetoa lyric video ya Glory, inabidi ifuatie ya Simba ili watu sasa waweze kufuatilia mstari mmoja baada ya mwingine, afu waje wachukue maamuzi yao mengine tena baadaye. Kwa hiyo mnachokula hakinishibishi, mnajua, so mnavyonipiga pini ili nsiwini, mnazengua. Kwamba what you eat kinawashibisha nyinyi tu, mimi sipati chochote. Kwa mimi bado naendelea kubakia na njaa. Kwa mnavyo mimi na njaa yangu hii, afu bado mnanipiga pini nisifanikiwe, kiukweli mnazengua. Inapelekea mwenye njaa anaweza kuchukua maamuzi magumu. Sijui ni Simba. Sijui nielewe.
Yaani kwamba wewe sikilizeni mjue mnapotaka kuelekea pabaya tutalaumiana.
Msikizeni mjue. Ndo nachomaanisha hicho, yani naongea kama Simba.
Eh.
Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
Ehe, na hiyo ndo maana ya Simba yani.
Ndio.
Kwa hiyo na pale nikasema pale mtu online, kwa maana kama mtu asishoboke nikishika pesa akasahau vile nilihaso, na machozi mengi yanayolenga na hajatoka kwa macho. Yani usije kaona kwamba nimepata hela, kaona kama nimetoboa, na kusahau kama mimi nimesumbuka kweli kweli mpaka nilivyoipata.
Ndio.
Kwa nawakumbusha kwamba nina machozi mengi yanayolenga na hajatoka kwa macho. Yaani huko nikotoka nimeumia sana, ijapokuwa kuna vingine sijawahi kuvionyesha usoni.
Mm.
Bado na uchungu mwingi. Bado sijapoa, ijapokuwa kuna vitu nimevipata, bado sijapoa na uchungu mwingi sana kwa adhabu niliochezea huko.
Bado.
Ushe kuona na mtu ana njaa anakula huko analia wewe, au wakati anakula.
Eh, anakuja kwamba nimekipata hiki.
Afu bado analia.
Ndio.
Wakati akaweza kukausha kulia akala kwanza, afu akalia baadaye tena akiwa ameshiba.
Mm. Ndio.
Analia akiwa anakula na analia akishashiba, amekaa na raha analia. Nilikuwa kosa chakula hiki.
Eh.
Ndio nimepata leo.
Eh.
Ah. Ndio hiyo. Ndio hiyo maswala kwa una machozi mengi yanayokulenga afu hajafika kwa macho, ndio hiyo. Kwamba unaweza kuwa umepata kitu lakini bado una uchungu mwingi ndani, bado kwa namna ulikotoka. Kwa lugha nyepesi ni kwamba bado unabakia kuwa humble na kukumbuka ulikotoka.
Mm.
Yes.
Kuna mtu sasa hivi anatutazama kwa sababu najua mimi nilikuwa naangalia age kubwa ya wafuatiliaji wa Chimbo la Hip Hop kabla sijakutana na wewe, nikaona ni miaka 24 mpaka 35, na hili ni eneo la watu ambao wengi wanaelekea kuajiriwa, lakini pia wako katika ajira, na wimbo husika umewalenga sana watu ambao wanafanyiana matukio ya ajabu katika kutafuta riziki.
Yeah. Yeah.
Unawaambia ni inawezekana ndo mwanangu sasa hapa tena kakaa hapa namsikilizia dogo fulani aje amkate jina akafie mbele ya safari.
Nachoambia ni kwamba kama mtu ana vigezo, mpe nafasi, kwa sababu huwezi jua atakuwa nani baada ya hapo. Umeelewa vizuri? Kama mtu ana vigezo, mpe nafasi au mpe njia kwamba sikia hapa kwetu pamejaa, lakini jaribu kumcheki huyo mtu mwingine. Wema hujawahi kuoza.
Kweli hujawahi kuoza.
Wema haujawahi kuoza. Umeona hii nyumba ambayo tupo, baada ya kumalizwa kujengwa, mimi nilienda TANESCO kutafuta namna ya kuletea umeme.
Mm.
Kumbuka kwamba nilikuwa nakaa peke yangu tu hapa, hiyo shule wameongezea tu hapo, na hakuwa na nyumba nyingine mtaa wote, peke yangu.
Ilikuwa ni peke yako.
Ikija msimu wa mvua, vyura nini, mpaka nikajua vyura wanaimbaje.
Mm.
Nikafanya research nikagundua kwamba vyura wanatengenezaga bendi. Umeelewa vizuri? Nampigia simu mke wangu, namwambia da bana, kuna vyura hapa wanaimba kama bendi hivi. Akaniambia wewe unaingia ukichaa. Nikamwambia wait a minute. Nikaingia kufanya research. Bana vyura wale wanaimba, nikagundua ndio. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Hiyo yote ni kukaa peke yangu. Yaani mpaka nipata kama huo uchizi wa kuanza kugundua vitu vingine ambavyo havikuwa vinanihusu.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoenda pale hakuwa na umeme mitaa hii. Nafikiri ni mtu wa kwanza kuvuta umeme. Yes. Aliyoniletea umeme ni mwanafunzi wangu wa Ujamaa Hip Hop darasa, anaitwa Nasri.
Mm.
Yes. Nasri alikuwa anakuja darasani, at the same time anaendaga chuo cha udereva kule. Kule Mabibo. Akafaulu vizuri, kapata kazi TANESCO. Yeye ndiye anaendesha lile gari la wale wafunga umeme ambao wanakuwa na mistimu nini mawaya waya, ndio wanaye. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa mimi nilivyotaka umeme nasi aliniona pale, teacher vipi? Nikamwambia nataka umeme. Hebu subiri kuna nini kuchezeshea hapa? Kachezesha pale makaratasi ni fresh, nikalipa vizuri.
Kawakurupua wale wana bana teacher huyu, tukamfungia umeme. Nikavuta umeme hapa, mtu wa kwanza. Upo hapo? Maji same thing. Mwanafunzi wangu jamaa ipo darasa. Ana anko wake anafanya kazi darasa. Sawa? Nimeibuka pale kama kawaida. Anko mtu kaniambia wewe mimi ni mjomba wake na mtu fulani hivi. Wakwaga wanafunzi wako ujamaa wewe, mimi ni mjomba wake. Ulimsaidiaga sana kijana wetu, tulikuwa tumuelewi hivi. Wengine walikuwa wanatuambia kwamba yuko na wewe, tukawa tunamuelewa. Una shida gani? Nikamfahamisha yeye, akaniambia anakuja kufungia maji. Yes. Maji na umeme nyumba hii nimepata kwa msaada wa wanafunzi wa Ujamaa Hip Hop Darasa. Darasa ambao lilianza lilikuwa na watoto wa mtaani.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Ambao walikuja wanavuta gundi na petroli. Ambao wiki mbili baadaye mmoja baada ya mwingine alikuwa ananifuata na kuniambia, teacher, mimi saizi sivuti gundi wala petroli kwa sababu uliniambia mtu kuwa mwandishi mzuri inabidi awe na akili safi. Na ili kuwa na akili safi inabidi uache kutumia vilevi kama gundi na petroli, na uwe unakaa soba kwa wingi na unafanya mazoezi. Na mimi natamani kuwa mwandishi kama wewe, nikae nifikirie kama wewe. Nimechoka kila muda ambao unaniambia nikae nifikirie, kila nikifikiria na empty kichwani, sifikirii chochote. Nimechoka hiyo. Lakini tangu nimeacha nimekuwa na ufikiriaji sahihi, na hii ndio mistari ambayo nimeandika. Kwangu mimi hamna zawadi kubwa niliyowahi kuipata katika kuinvest kwenye Ujamaa Hip Hop Darasa kama kupata wanafunzi wangu wananiambia wameacha kutumia vilevi kama gundi, petroli na vilevi vingine. Kwa wao pasina mimi kuwa nimewaambia acha hiki, ni wao wameacha. Kwa hiyo ina maana kama mimi niliwa inspire wao kuacha hivyo vitu, kwangu mimi ilikuwa ni zawadi kubwa sana kwa darasa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ilipelekea nikageuka mdhamini mkuu wa darasa. Na watengenezea sare, na waandalia event, na wapeleka ma studio, na vitu kama hivyo, kuwapa nauli, kuandalia zile nani mambo ya lunch na nini, tafrija kubwa na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu niliona kwamba kumbe kuna mabadiliko nayafanya kwenye hiyo jamii. Umeelewa vizuri? Sasa katika hiyo jamii kwa kuna mwingine alikuwa ni mtoto wa mtaani, alafu kuna mwingine alikuwa ni mtoto wa kishua ndani humo, walikuwa washikaji. Kwa yule wa kishua alimchukua yule wa mtaani akawa anakaa naye kwao. Yes. Yule wa kishua kwao wakamhamishia India akasome, lakini alimwombea yule mwingine wa mtaani abakie pale kwao. Ambako katika yule mtaani kukaa pale kwao naye alijipata kiasi cha kupata shule, na hivi ninavyokuambia ni muuza magari maarufu hapa. Atakuja kujitaja mwenyewe siku nyingine. Sijui umenielewa vizuri eh? Yes, kwa hiyo darasa limetoa watu tofauti tofauti ambao wako katika vitengo tofauti tofauti vingi hivi sasa kimasiara kabisa. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kitu kidogo ukakiona kidogo kwako wewe, lakini kinaweza kuwa kina impact kubwa sana, ili mradi kiwe kwenye ku-uplift au kusaidia au kutoa muongozo sahihi kwa vijana, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo vijana wanakosa. Vijana wanakosa ma real models, wana ma role model tu. Mtu anaamini kwamba Fid Q kwa jinsi ninavyomsikia hata kukaa naye anapiga punchline kila baada ya neno. Unakuja kana Fid Q unakuta anaongelea ujinga mwingi. Anaongelea kuhusu kutafuta madem nini. Simeelewa vizuri. Kumbe huyo Fid Q alikuwa ni real model, angekuwa ametoka katika yule imaginary hero, shujaa ambaye yeye amekuwa akimfikiria kumuimagine, akawa ni mtu halisi. Akikaa naye kweli atasikia punch kila baada ya neno. Kwa hiyo role model anabaki kwa your imaginary hero, mtu kama ambavyo ulimfikiria. Real model ni yule ambaye yuko zaidi ya ulivyomfikiria, ndio yuko hivyo. Kwa hiyo darasa limetoa ma real models pia ambao watu wamekuwa wakisogea mbele, na niko proud sana na hilo swala.
Nice. Vipi kuhusiana na vipindi vya television? Ulikuwa na vipindi vingi vilikuwa vinakuja kama season hivi, unakiona hiki kinatoka kinakuja kingine, lakini vyote vilikuwa vinahusu hip hop.
Yeah.
Umezungumzia Ujamaa na Hip Hop Darasa, niliiona pia kwenye baadhi ya vitu vya Fid Q. Zimeisha wapi ile miradi?
Hamna mradi ambao umeisha isipokuwa kama Fid Star Friday imebakia kuwa classic. Sasa kitu classic ni kama kigusu tena. Tunaita classic kwa sababu gani? Classic kwa sababu ukicheki Fid Star Friday vizuri ina watu wengi sana wakiwa bado wangali wadogo. Umeelewa vizuri, na kuna wazee ambao walikuwa wako vijana mule ndani. Kwa hiyo kwa sababu hizo za msingi tukaamua cha huu mradi tuufunge kama ulivyo, kwa sababu tayari kuna watu wana historia nao kubwa. Sijui umeelewa vizuri. Kuna watoto walikuwa wadogo na kuna wazee walikuwa vijana ndani yake humo. Kwa hiyo Ndo Freestyle Friday ikaamua kuishia hapo. Lakini open mic ilikuwa ni event ambayo ya wazi, watu wanapelekewa kipaza wazi, mtu yoyote mwenye chochote ambacho anaweza kufanya nyuma ya mic akawa anapewa nafasi anafanya, ndio open mic. Yeah, ni hizo mbili. Kwa sababu kama Poetry Edition ilikuwa ni kwa ajili ya mapoets. Watu wote wale washairi na nini ndio kwa nafasi yao hiyo. Kwa hiyo ni events ambazo bado zipo, kasoro tu Freestyle Friday ndio imeenda kupumzika. Yes.
Very nice. Bana Fid, mimi nashukuru sana kwa time yako na ninafurahi. Unajua nimefika kwa Fid Q, nimekutana na vitabu vingi. Unajua mara nyingi amekuwa akituambia kwamba mimi nasoma sana vitabu, lakini kuna vitabu havipungui 30 kwa idadi ndogo ambayo unaiona. Kwa sababu kuna vikubwa kama mijeledi na kuna vingine vidogo vidogo vimechomeka huko katikati. Kwa hiyo hii inaonyesha pia ni kwa namna gani Faridi amekuwa akitoa vitu vyake kwenye vitabu. Movies pia naziona nyingi sana.
Hivi sio hata sehemu ya mimi naweza kusema ni vitabu ambavyo mimi na vitabu vingi zaidi ya hivi. Isipokuwa hii ni library tu ya studio ndio iko hivi. Lakini na library yangu nyingine upande mwingine huko.
Sasa.
Kumbuka humu ni sehemu yangu ya vocal booth tu. Humu si mahala ambako mimi naishi. Humu ni kama ofisini kwangu. Naingia kufanya mambo yangu ya muziki kama unavyoona hapo pembeni kuna magita, kuna maviolini hapo pembeni yako hayo unaona?
Naona.
Hayo ni maviolini kama matatu hayo. Na mengine vyote hivyo vifaa tu vya studio. Sio kama unavyoona hapa pembeni kuna magitaa, kuna maspika na nini. Ofisini mkaka.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na nina ubao wangu wa kuandika ratiba ya vitu.
Ndio.
Kama unavyoona hapo. Kwa hiyo na library nyingine ndani huko. Kama unaweza tukapata wasanta kupitisha huko au utasave kwa ajili ya siku nyingine pia sio mbaya. Mimi niseme tu asante kwa kunitembelea Chimbo la Hip Hop. Mnafanya kazi nzuri.
Thank you.
Napenda zaidi Chimbo la Hip Hop inavyokuwa imejikita katika vipaji vipya. Vipaji ambavyo tumekaa tunaangalia sisi, tuna notice mchango mnaotoa, mnafanya jambo zuri, na sisi kama watu wa Cheusi Dawa na Kitalogia House tunaomba kuwafahamisha kwamba tuna full support kwenu.
Ndio.
Mkihitaji chochote kimawazo au nini, mtuguse.
Thank you.
Tuko tayari kuchangia kwa lolote ili Chimbo la Hip Hop liendelee kuwa chimbo, kwa sababu mnafanya kazi nzuri kwa kunyanyua au kutoa sauti au kutoa nafasi kwa vijana ambao hawapewi nafasi. Umenielewa vizuri? Hawapewi nafasi. Juzi nimekutana na Haidari. Sikuwahi kumtambua. Mimi nilikuwa najua Mexicana la Cavella, nilikuwa namjua Bibo Climax na Baghdadi.
Kweli?
Nakwambia tena.
Uff.
Nimekutana na Haidari, alikuja nyumbani kwangu, akanichania ngoma yake mpya. Nilikuwa nimekaa naye ndani tunapiga story kabla tujaanza kukaa na kufanya hicho kipindi. Nilikuwa napiga naye story, nikajua napiga story na mtu wa hiyo TV na radio aliyokuja kuni interview hapa. Nilikuwa najua naye ni mmoja kati ya hao wafanyakazi wa hiyo kitu.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa naye ndani tunapiga story, nimemsikilizisha ngoma zangu nyingine, yani najua namsikilizisha mtu wa hiyo media tu, kwamba bana na ngoma hii na ngoma hii kwa afikia kutoa, lakini nimeamua tu kutatua hii na hii.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwenye kutoa Simba nimeshirikiana na Haidari kuchagua ngoma. Kwa sababu nilikuwa na option ya ngoma kama nyingine nimefanya na Mavoko.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikampigia ile Simba, akaniambia hii Simba ndo toe hii.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikachukua ushauri kama wa mtu wa media akanishauri, kumbe ni Haidari Skoda. Sasa nilijua baada ya kwenda sasa kuanza kipindi wakamleta yeye kama surprise ya nchanie. I was like, so huyu sio mfanyakazi mwenzenu wa media, kumbe huyu ni msanii pia ambaye anasherehekea birthday na mimi siku moja Agosti 13 naye kazaliwa na anachana vile. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba bila platform kama hizi pengine nisingeweza kumjua mtu yule.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Wakati ni muhimu sana, ukiachilia mbali kwa amezaliwa mita tarehe moja, ni msanii mkali sana. Kiasi kwamba alichokifanya siku hiyo kilipelekea mimi niamini kwamba albamu yangu kumbe sijaitoa kwa sababu kuna wimbo anatakiwa aingie na yeye afanye chochote. Umeelewa? Na mimi ninaamini sana kwenye vipaji vipya, kwa sababu wengi wanakuwa wana njaa, wana hasira, wanatafuta nafasi ya wao pia kuonekana. Again tunarudi kule kule kwamba napendaga kushirikiana na watu ambao wana njaa, wana hasira, wanatafuta sehemu ya kuonekana. Kama hauna njaa, hauna hasira, wala utafuti sehemu ya kuonekana, na kuhakikishia hamna namna ambavyo mimi naweza nikashirikiana na wewe kwenye ngoma, kwa sababu utakuwa unanipotezea muda.
Nakuelewa.
Asante na niwatakie kila la heri, na watu waendelee kutazama Chimbo la Hip Hop. It's been real. Peace.
JR Junior, Farid Kubanda, tuko katika studio za Cheusi Dawa. Tumetulia hapo, ushanielewa eh? Na kikubwa zaidi ni kwamba endelea kusubscribe YouTube channel yetu Chimbo la Hip Hop. Till next time. Najua hapo umeenjoy sana sana sana. Hivyo.